Why? Kwa sababu ninamwamini. Kwangu mimi Glory yuko karibu kuliko wale walioko karibu na mimi. Kibinadamu tu hiyo sasa. Sasa hicho ndicho ambacho Mungu anachokisema kwamba sipatikani huko kwenye maombi marefu, kwamba unafikiri ukija kwangu kwa jinsi hiyo ninapatikana. Hapana. Ni kwa jinsi gani unavyoweza kunifikia mimi kwa kuniamini. Ndio nikatoa mfano sasa. Ni katika chochote kikitokea ama ni jambo limetokea, akili yangu kwanza inahama inaenda Simiyu, kwamba na Glory nitampigia, hata kama nimegafilika nitaongea naye, ataweza kunishauri, ataweza kunisaidia, ataweza kufanya hivi na vile. Sasa hajasema tusiombe na sijasema tusiombe. Anazungumza mambo mengine na sisi tuna mitazamo mingine ambayo mitazamo ile inatupa sisi kufikiri ya kwamba twaweza tukawa karibu na Mungu kwa sura hiyo. Lakini anasema hapana, mimi nataka kuaminiwa, na kuaminiwa kwangu, yani mtu huishi kwa imani, na imani unayoishi nayo uamini kwamba yeye yupo na wewe. Sasa kuamini kwangu kwamba Mungu yuko na mimi ndio yeye hudhihirisha kwamba yuko pamoja na mimi. Anasema wakati wa kujithibitisha, wakati ule wa Eliya, Eliya alijua Mungu yuko pamoja naye. Eliya hakuomba. Wale ambao walikaa wakaomba, tena yeye akawafanyia na dhihaka kwamba labda huyo Mungu amesafiri, kwa sababu Eliya alijua Mungu anakaa ndani yetu, na kama huyo Mungu mnayesema anakaa ndani yenu, thibitisheni sasa. Lakini yeye alijua Mungu anakaa ndani yake, na kwa sababu anakaa ndani yake akajua nikisema tu Baba atatokea, kwa sababu yupo hapo. Sasa na sisi ndicho anachokitaka hicho. Sasa sio kwamba Eliya alikuwa aombaje, anaomba, lakini kwa tukio lile lilikuwa ni la kumthibitisha Mungu. Na namthibitishaje yule ambaye hayupo? Unaambiwa mthibitisha, thibitisha huyu mtu, mlete, yuko wapi? Sina uwezo wa kumthibitisha maana hayuko ndani yangu. Nikutaka kumthibitisha nitakwambia ngoja nikafunge siku 10 niende nikamtafute yuko wapi. Ndicho walichokuwa wanafanya wale wana manabii wa Baali, wakijikatakata, wakifanya hivi, wakisijui walifanya nini na nini na nini na nini. Lakini walikuwa ndio wako safarini wanamtafuta Mungu wao, angalau atawasikia, aone ya kwamba we Mungu huoni nimejikata kwa ajili yako tu, utokezee. Lakini yule Mungu hakuonekana. Lakini Mungu ambaye ni Mungu anayeishi ndani yetu, akaishi ndani ya Eliya. Eliya aliposimama tu akasema na ijulikane, ijulikane kwamba wewe ndiwe Mungu, na ilijulikana. Akiwa ameweka maji kwenye kuni, akiwa ameweka maji yamejaa kwenye kuni, kila mahali kumekuwa tepe tepe, lakini moto hakuwasha kibiriti, lakini moto, yeye Mungu ambaye ni moto lao, hakuna kilichoweza kumzuilia. Kwa maana yake ni kwamba mimi ninapomwamini, ninapokaa katika imani, hakuna shetani anayeweza kupenya akazuia chochote ambacho Mungu amekusudia kufanya katika maisha yangu. Atapenya kama amejaza maji, atapenya hata kama amefanya mambo magumu namna gani, atapenya hata kama ameweka ugumu wa maisha wa namna gani. Mungu anaweza kupenya mahali popote ambapo mwanadamu hawezi kupenya, lakini anataka uamini ya kwamba yeye yupo na ukae katika imani hiyo. Imani hiyo inadhihirisha na kuthibitisha kwamba niko pamoja na wewe. Akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Kwa Ibrahimu nilijitambulisha kama Mungu mwenye enzi. Maana wakati ule nilikuwa enzi imechukuliwa na shetani, nilikuwa sina uwezo wa kujithibitisha kama Mungu niliyeko, lakini kwako sasa, kwa sababu nimeshazalisha uzao, nimeshapata uzao, sasa naweza kujitambulisha. Kwa Abrahamu nilijitambulisha kama Mungu mwenye enzi kwa sababu nilikuwa bado natengeneza mazingira, lakini kwako niko kwa ajili ya kujithibitisha. Miungu iliyokuwa inatawala, miungu ya Misri iliyokuwa inatawala, Farao alisema Mungu wa Israeli ndiye Mungu. Baada ya kumthibitisha Mungu wa Israeli, katikati wakati walikuwa hawana uwezo wa kuvuka bahari ya Shamu, lakini Mungu alisimama na akathibitisha ya kwamba yeye ndiye Mungu wa taifa la Israeli, ya kwamba sio kwamba Israeli walikuwa Misri kwa sababu Farao alitaka wawe Misri, pamoja na kwamba walikuwa Misri, akamwonyesha ya kwamba mimi ndio niliyowaleta Misri na kwa mkono wangu nimewatoa na huwezi kuwarudisha. Mimi ndio niliyemuumba Helena, hata kama alikaa kwenye dhambi kwa miaka na miaka, lakini kwa mkono wangu nilimfinyanga na kwa mkono wangu Rudisha, huwezi tena kumshikilia Helena. Ni kitu gani ambacho kinakushikilia wewe mpaka unakaa na kuanza kusumbuka na kuona kwamba hiki hakiwezekani? Why? Ni nini? Kwa nini? Mungu yupo na anaweza kuthibitika. Nikae katika ufufuo huo, nikae katika ufufuo huo. Nikikaa katika ufufuo huo, Bwana anajidhihirisha. Hahitaji nifanye chochote, kwa sababu hata alipokuja Yesu kuja kujidhihirisha na kujithibitisha kwa ajili ya uumbaji wake, alikuja kumthibitishia shetani ya kwamba sio wewe uliyemuumba mtu, ni mimi. Hawajaniita hawa watu, bado wanaishi kwenye dhambi, lakini kwa sababu ni mali yangu nimekuja kuwachukua, na wale waliowakusanya kuzimu nimeshuka kuwachukua. Huwezi kukaa na wao. Akashuka kuzimu akachukua na mateka waliokuwa kuzimu, walishakufa wakakaa huko toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, lakini akawafufua. Je, ashindwa kukufufua wewe? Ashindwa kufufua? Anashindwa? Wale walikufa wakiwa ndani ya ufufuo, waliokwenda kuzimu waliishi kwenye haki ya Mungu. Ninaosema ndiyo nini yetu sasa hivi. Oh, haleluya! Na kwa sababu walikwenda kuzimu ni kwa sababu Yesu alikuwa hajafungua njia, lakini Yesu aliwarejelea kama taifa la Israeli, aliwazaa wakaenda utumwani kwa miaka 70, aliwapeleka yeye akawatoa yeye. Haijalishi Bwana amekuweka katika utumwa gani hata sasa, bado anaweza kukutoa hapo. Hii inadhihirisha na kuthibitisha ya kwamba mimi ni mali yake na shetani hana mamlaka. Sikiliza nikueleze, usikae ukafikiri ya kwamba sasa ndio imeisha kwako. Yanaweza kukukuta mambo ukaona sasa ni mwisho wa dunia. Nakwambia sio mwisho wa dunia, ili mradi neema yake Mungu inaishi, na ili mradi wewe umepewa kuishi, bado wewe ni mali ya Mungu na anaweza kufanya kwako. Anaweza kufufua chochote kilichokufa kwako, kwa sababu uzima wake wakaa ndani yako. Hakuna anayetakiwa kusimama. Shetani hawezi, na kuthibitishia shetani hawezi, hawezi, hawezi. Labda umemruhusu wewe, labda umemruhusu wewe. Na kama ulikuwa unamruhusu siku zote, leo mwambie ni mwisho. Ruhusa zangu zimefika mwisho. Nimekupa kuwa na access kwenye maisha yangu siku zote, kwenye nyumba yangu siku zote. Leo nafunga mlango, nafunga mlango, nafunga mlango, nafunga mlango. Hautafanya mzaa tena na maisha yangu. Imefika mahali ya kwamba kanisa lazima tuishi katika ufufuo, ili dunia na ulimwengu utambue kwamba kuna kanisa lililoko hai la Mungu aliye hai. Sio Mungu aliye hai, anasema yeye sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Na imefika majira lazima kanisa lifunue uhai wa Mungu ndani yao, na hatuwezi kufunua uhai wa Mungu ndani yetu. Lazima tukae katika ufufuo huo, lazima, lazima. Hatuwezi, ndio maana tulishindwa, lakini sasa majira yamefika. Sikiliza nikueleze, haijalishi ni kwa kiwango gani shetani anajitutumua na atajitutumua. Mimi sisikilizaji mahubiri ya kushindwa. Usinielezee habari ya shetani alivyofanya kazi. Usinieleze habari ya mashetani. Mimi nataka unieleze uweza wa Mungu, manake nakaa kwenye ufufuo. Ule uweza wa Mungu unatenda kazi kwenye ufufuo. Na nikikaa kwenye eneo la ufufuo, huyo shetani afanya anachofanya huko nje, siko huko, kwa hiyo hainisaidii. Sana sana mazingira yanatengenezeka kukamata ufahamu wangu na akili yangu, na ninajikuta nimerudi huko, kwa sababu nitaanza kupata hofu ya kumwogopa shetani. Niko hapa kukutangazia ya kwamba hatuko hapa kwa ajili nyingine yoyote. Tuko hapa kwa ajili ya kuishi kwenye ufufuo wa Mungu, kumdhihirisha Mungu. Sikiliza nikueleze, hujanielewa bado. Eliya alipoona wanamsumbua sana, alikuwa ni nabii wa taifa la Israeli, lakini alikaa pembeni, hakukaa karibu na Israeli. Why? Kwa sababu Israeli walianza Kuishi katika maisha ya michanganyo. Akasema mimi sitajichanganya, mimi sitakaa na nyinyi, mimi ni ndugu yenu lakini sikai na nyinyi. Akakaa mbali, akakaa peke yake, akawa mpaka anatafutwa ili aweze kuonekana. Kwa sababu gani? Aliona kwamba hao waliokaa hawana uwezo wa kumdhihirisha Mungu. Mimi natafuta kibali, natafuta siku, natafuta uweza, natafuta mamlaka ya Mungu. Kwa jinsi gani itokee siku moja tu isiyokuwa na jina, Mungu wa Israeli akathibitishwe. Sihitaji kupiga kelele sana, sitaki kuja kwenu sana, maana mnajua nyinyi mmetoka Misri, mnajua Mungu alifanya nini kwenu, mnajua maisha mliokuwa mnaishi Misri, mnajua matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya, mkavushwa bahari ya Shamu, mkapita huku na kule, mkapiganiwa kwa hawa na wale, lakini bado mnafanya hivyo. Nataka siku moja ambaye kila mmoja na huyo mliyemfuata. Nasema hayo kwa sababu gani? Kwa sababu hata wale manabii, Elia alikuwa na chuo cha manabii, hata wale manabii walikuwa wanafunzi wake, Jezebeli aliwachukua wakawa manabii wa Jezebeli. Yeye akasema mtajua kwamba huyu Mungu niliyekuwa na mhubiri, niliyekuwa nawafundisha ndiye Mungu. Hakuwafuatilia wala kuwa na shughuli nao, lakini siku ilipofika ilijulikana ya kwamba Mungu wa Elia ndiye Mungu. Na kwako wewe inawezekana ikajulikana ya kwamba Mungu wako ndiye Mungu. Pale utakapokaa kwenye ufufuo, utakapofanya maamuzi wewe, hauhitaji mtu wa pili, unahitaji kusimama na nafsi yako. Mungu hahitaji mtu wa tatu, anakutaka wewe usimame, ajidhihirishe. Anamtafuta Elia, anamtafuta Elia wa leo atakayesimama, Mungu ajithibitishe. Anatembea, anatafuta nani aliyoko niweze kujidhihirisha. Haoni mtu. Yuko wapi Elia wa leo kama sio wewe unayesikia neno hili? Ndio maana nasema sitaki, naondoka kwenye maneno ya kuvunja moyo, ondoka kwenye injili za kukushusha chini, ondoka kwenye injili za kumuinua shetani. Mwambie Mungu, nataka nikusikie wewe, nikuone wewe kwa uweza wako, ukathibitike katika maisha yangu, ili kila mmoja akuone wewe. Ukimsikia shetani kila siku, Mungu atatokea wapi ajidhihirishe kwako? Atatokea wapi? Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Mungu anakutaka ukae kwenye ufufuo. Anataka ukae kwenye ufufuo. Kama ulikuwa unalegalega, sikilize nikueleze. Wakati ule wa Elia, pamoja na kwamba alikuwa na wale wanafunzi wake manabii wale, kuna ambao walikuwa wanamuelewa, kuna walikuwa wanamwamini, kuna wengine walikuwa hawamwamini. Walikuwa wanaona huyu inawezekana kweli? Ndio maana ilikuwa rahisi kuchukuliwa na Jezebel. Elia hakushtuka, alisimama na Mungu. Na wewe kaa kwenye ufufuo. Tumeokolewa. Wachana kumtafuta Mungu katika mwili. Hilo ni lengine alisema, akasema watu wananitafuta kwa akili zao. Nimesema ya kuomba na nikasema sijasema tusiombe, lakini amesema yeye hakai huko, anatafuta kumwamini kwako wewe. Anasema wananitafuta kwenye mwili, mimi sio Mungu wa mwili, na sipatikani kwenye mwili, naidha hata kwenye akili sipatikani. Mimi ni roho, na ili niweze kupatikana lazima mtu aingie rohoni, lazima mtu anipate kwenye ulimwengu wangu. Sasa sisi tumeokolewa. Mimi nasema ni mwana wa Mungu, mimi nasema nimeokolewa, alafu nataka kuishi mwilini. Sasa nikisema mwilini ama nikisema rohoni, sina maana sasa ndio ufe ili uanze kuishi rohoni. Hapana. Tunaishi sisi, tunaishi mbinguni tukiwa hapa duniani. Tunaishi na Mungu, ndio maana tunaweza kuishi na Mungu tukiwa hapa duniani, kwa sababu tunahuishwa na kubadilishwa miili yetu. Tunabeba miili ya utukufu ambayo inakaa, inatiwa ganzi. Ukiona kitu cha mtu wala hata ukitamani, kwa sababu ule mwili ambao umebeba uharibifu haukai tena ndani yako. Ile nguvu ya uharibifu imeteketezwa na moto, imeondolewa. Kwa hiyo unakaa wewe ukiwa umebeba mwili ule wa utukufu ambao kwa mwili huo ndio mwanzo kabla ya anguko mwanadamu alitakiwa kuishi hivyo. Unaweza kuwa mtii kwa Mungu. Baada ya anguko watu sio watii kwa Mungu. Na hata sasa kwetu sisi tunasema tumeokoka, bado tunashindwa kuwa watii mbele za Mungu. Lakini sasa utaweza kuwa mtii. Yale ambayo umesema ama inaonekana hayawezekaniki kwako, unafikiri wewe ni wa kwenda kanisani tu, Kuna watu wengine wanakuwa kwenye makanisa wanajiona kwamba wao wanaenda tu kanisani na kurudi. Hapana. Lazima kila mmoja atengeneze mazingira ya kuvaa mwili huo wa utukufu ambao ganzi, hapo ndio kwenye sindano ya ganzi. Sindano ya ganzi unadungwa, unajikuta kwamba ni kama vile hauko lakini uko. Ni kama vile uhai hauko wa duniani lakini uko. Kwa hiyo unakuta kama dunia imesimama haitembei tena kwako. Lakini kama una mwili wa duniani, dunia inazunguka, na ikizunguka kila ikipinduka hivi na kuonyesha mambo mapya. Kila inapozunguka inakuletea mambo mapya, na wewe unaendelea kuwewesuka, unaendelea kuzunguka na hiyo dunia, unaenda nayo hivi, unaenda nayo hivi. Ndio hapo mahali na sisi tunakamatiwa ambayo tumeokoka, lakini lazima tufike mahali anasema mimi niko karibu, na apatikana tena karibu sana, lakini kwa mwili wa utukufu. Mwili wa utukufu ukikaa nao, ndio mahali hapo dunia kama ilikuwa inazunguka, ikifika hapo inakomea hapo. Shakomea hapo, wewe unapigwa upofu kwenye vyote vilivyobakia hapo. Unajikuta unaishi, vitu vipo, lakini wewe unaona kile ambacho ni cha muhimu, kwa sababu sasa Roho wa Mungu ndio anakuwa yuko katikati ndani yako, ndio anayekupa hiki sasa kinakufaa, unaweza kuchukua hiki, hiki hapana, hiki kinakufaa, hiki ni cha wakati wake, hiki subiri, hiki ni cha sasa. Yeye ndio anaanza kufanya hiyo kazi ndani yako. Lakini mwanzoni tamaa zinatuendesha, kila kitu tunataka, kila kitu tunataka. Vitu vyote ni vizuri, lakini sio vyote vinafaa. Si Biblia imesema jamani, ni Wakorintho. Vitu vyote ni vizuri, lakini sio vyote vinafaa. Vinaweza vikawa havifai sasa, labda vinafaa baadaye. Na mimi nataka sasa, kwa sababu vimepita kwenye macho yangu. Ama havifai kabisa, sio vya kwetu. Kwa hiyo jinsi hiyo tunatakiwa kuwa waangalifu kwa maana ya kuishi kwa namna ya Mungu. Tuliangalia mambo ya kanisa, mwanamke, tukaangalia vitu vitano. Kile kimoja nikasema ndio nitakuja kukimalizia leo, ambacho ndio nataka kukimalizia. Tukasema kwamba kanisa limefananishwa na nafsi ya mwanamke. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Limefananishwa na nafsi ya mwanamke kwa maana yake ni kwamba kanisa ni bibi harusi. Ndio maana tunaitwa kanisa ni bibi harusi. Lakini tukaona kanisa linachezea nafasi hiyo ya kuwa bibi harusi. Ni bibi harusi ambaye siku ile ile ya ndoa anatakiwa kanisani saa 7 na asubuhi yeye ndo ameenda Chalinze kwenda kufanya vitu vyake, kufuatilia biashara zake, na siku hiyo saa 7 anatakiwa kwenye ndoa. Anahangaika huku na kule siku ambayo ni ya ndoa. Biblia inasema siku moja, miaka 1000 ni sawa na siku moja, na siku moja ni sawa na miaka 1000. Kwa hiyo tunaposema kwamba siku hiyo ni ya harusi, ina maana ni nyakati. Nasema habari ya wakati, kipindi ambacho tulicho nacho. Kanisa ni bibi harusi. Huu ni wakati wa kuandaa vitu vyake vya harusi, kujua ni nini anatakiwa kufanya. Anaenda kuingia kwenye maisha mapya, anaenda kuingia kwenye ndoa, wanaenda yani anaingia sasa nyumbani kwake, ana vitu ataona labda anahitaji kwenda navyo kule. Ndio wakati wa kushughulika na hivyo, lakini yeye hashughuliki na hivyo, anashughulika na vitu vingine. Kwa hiyo yale muhimu ambaye ndio unatakiwa kwenda kuishi nayo huko, uende uyafanye. Huyo ndio bibi harusi ambaye ni kanisa. Lakini tukasema sisi tumefananishwa na umbile hilo ama nafsi hiyo ya mwanamke. Tukasema namba 2, kanisa limefanana ama limefananishwa na nafasi ya mwanamke kwa sababu ndani ya mwanamke kumewekwa nguvu ya uzima. Na tukasema hiyo nguvu ya uzima iliyowekwa ndani ya mwanamke ndio inayompa mwanamke kuzaa. Mwanamke ndo amepewa kusukuma na kuzaa kwa sababu ndani yake kuna nguvu ya uzima. Uhai na uzima iko ndani yake. Mbegu inakaa kwa mwanamume alafu inahamishiwa kwa mwanamke. Mwanamke ndo amebeba huo uzima wa kutunza ile mbegu, na ule uzima ukakaa salama, na maungo yote yakaunganishiwa ndani ya tumbo la mwanamke, mtoto akiwa kule. Alafu kisha na mwanamke huyo huyo akamsukuma mtoto akaotoka kwenye tumbo lake. Huo ni uzima, uhai, mbegu ya uhai imekaa ndani ya mwanamke.
Lakini sasa tukaona kwamba kwetu sisi kanisa hatufanyi hayo. Sisi ambao ni kanisa tunatakiwa kuzalisha, hatuzalishi. Tunatakiwa kuzaa watoto, hatuzai. Sasa nafasi hiyo ya mwanamke katika sura hiyo inakuwa imekaa tupu. Kwa hiyo kanisa linatakiwa, huu ni wakati wa kufanya hayo. Na nikasema kanisa, hiyo sura ya mwanamke sio kwamba ni wanawake wanatakiwa kuhubiri Injili, sio kwamba ni wanawake wanatakiwa kuleta watu kwa Yesu. Kanisa ni mwanamume na mwanamke ambaye amempokea Kristo. Huyo ni kanisa, ndio amepewa mfano huu wa kuwa mwanamke, amewekwa kwenye umbile la kuwa mwanamke. Amen. Tukasema ya tatu ni mwanamke, kanisa tumepewa kuwa na jinsia ya kike, kwa maana tunabeba utungu wa kuzaa. Ule utungu wa kuzaa, utungu wa mtoto, sorry, utungu wa mwana ambao inapotoka. Sababu gani tunabeba utungu wa mwana? Kwa sababu sisi ndio tumepewa kuzaa. Na kwa sababu sisi ndio tumepewa kuzaa, tuna uchungu na yule mtu. Lakini tukasema sisi kanisa tumepoteza hilo. Tutamleta mtu kanisani, labda kumshuhudia mtu akaja, akifika kanisani ndio unachukua gongo, wewe uliyemzaa unachukua magongo unaweza kupiga naye. Sasa mtoto anachapwa na fimbo, lakini sisi tuwapiga mashoka, magongo bila kujali kwamba huyu ni mtoto wangu. Ule utungu wa uzazi wa kuzaa unakuwa haupo kwa kanisa. Lakini kanisa limefananishwa na mwanamke huyu. Nikasema kwamba ukiwa na mtoto wako unasema mtoto wangu huyu mtu asimguse, hata kama ni mwizi. Watu wote wataacha kwenda jela kwenda kumuona, lakini wewe kwa ule utungu ule wa uzazi utaenda kumwangalia. Unasema hata kama sasa ni mwizi nifanyeje? Ni wa kwangu, nisiwezi kumwacha. Sasa nikimwacha mimi namsukumia nani? Kwa hiyo mzazi anabakia nalo kwamba huyu ni wa kwangu. Sasa sisi kanisa tunatakiwa kubeba pia hiyo sura kwamba tusije tukawaumiza watu, kuwaleta kanisani tukaanza kuwaumiza na kuwaita maagenti na kuwashutumu vitu ambavyo sivyo. Hiyo roho ya utungu wa mtoto kwa kanisa haipo. Kanisa halina huruma na mtoto aliyemzaa kiroho. Tukaangalia namba 5 ambayo ndio tuliruka, tukasema kanisa ni mwanamke amepewa maziwa kunyonyesha. Kwamba mwanamke ana chakula, na kanisa ndilo lenye chakula, ndio limebeba kweli ya Kristo. Na kweli hiyo ya Kristo ndio inayotakiwa kulisha watu. Hata tukaona Yesu akasema nikirudi kweli. Kwanza alisema nikirudi nitaikuta imani. Kwa sababu imani na chanzo chake ni kusikia. Kusikia nini? Maana kusikia huja kwa neno la Kristo. Na hicho ndio chakula, hayo ndio maziwa ambayo tumepewa ya kuwaonyesha nao watu. Sisi ambaye tumebeba mfano huo tuliopewa kama mwanamke bibi harusi. Lakini tunakuta kwamba hatuwapi, na matokeo yake watu wanachanganyikiwa, watu wanakuwa na kwashakoza kiroho, na matokeo yake wanapoteza maisha, wanakufa kiroho. So tuliona hiyo ya tano, lakini nikasema hii ya nne, baada ya kuwalisha watu mataputapu, kwa sababu ilikuwa ina maelezo na muda ulikataa, nikasema maelezo yake ndio nitakuja kuyaeleza leo katika kumalizia somo hili. Kwa hiyo tukasema mwanamke huyu, kanisa amepewa sura ya mwanamke kwamba amepewa tabia za mwanamke. Tabia ya mwanamke ya kwanza ni huruma. Mwanamke ana huruma. Naturally mwanamke ana huruma kuliko mwanamume. Akikuta mwanamume mwenye huruma ndio anaonekana ni wa ajabu, anaonekana jamani baba mzuri kweli. Lakini mwanamke kawaida ana huruma. Mwanamke yeyote ambaye ni katili ndio watu wanamshangaa, huyu mwanamke mbona katili hivi, ana roho gani? Kwa sababu nature inatuambia ama imetutengeneza, tumetengenezwa, tumeumbwa kuwa hivi. Kwa hiyo mwanamke ana huruma. Na tukiangalia huruma tunaona kwamba sisi kama kanisa kwanza tunabeba huruma yake Kristo, kwa sababu Kristo alipokuja alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili watubu. Sasa na sisi kama kanisa tulizaliwa ili kwa ajili ya kuwafanya wengine nao pia waweze kuzaliwa, kuwaleta kwa Yesu. Mbali na mambo mengine ya kufurahia maisha ya wokovu, lakini kuna ajenda na kuna kusudi la Mungu. Kristo Yesu alipokuja duniani hakushindwa, angeweza. Lakini kwa sababu kazi hii ilikuwa ni endelevu, na kwa sababu ni endelevu kwa sababu gani? Kwa sababu ya wale ambao walikuwa hawajazaliwa na watakaoendelea kuzaliwa. Kwa hiyo Yesu angekuja akafanya ile kazi Wa kuwaokoa wale waliokuwepo ulimwenguni siku hiyo ama wakati huo wa nyakati zake, je, hao wengine wangeipata neema ipi? Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni kazi endelevu, kwa hiyo yeye alichukua wachache ili awafundishe namna gani sasa ile roho iliyoko ndani yake aweke ndani yao, ndipo sasa wale waendeleze na wengine wakipokea waendeleze na wengine, ikitembea kizazi hadi kizazi. Hii haikuwa kama ile ya taifa la Israeli. Sababu taifa la Israeli ilikuwa ni kwa ajili ya kile kizazi tu. Kwa hiyo yote aliyofanya ilikuwa ni kwa ajili ya wao na haikuwa kwa ajili ya mataifa. Kwa sababu wao walikuwa wanafanyiwa yale kwa ajili ya kuwafanya mataifa wamgeukie Mungu, na wao mataifa walikuwa na neema yao. Neema ya Israeli ilikuwa ni ya uzao, ni watoto wa familia. Kwa hiyo wakawa wamepewa ile neema ambayo tuliona Mungu akiwa ametembea nao kuwapa mpaka kwenye ile nchi ya asali, kwamba ile ilikuwa ni kwa ajili yao, sio kwamba ilikuwa mataifa nao wakishamjua Mungu waende wakakae kwenye ile nchi. Hapana, ile ilikuwa ni sehemu ya Israeli kama mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo taifa la Israeli katika ukubwa wake wote mbele za Mungu alionekana kama mtoto mmoja wa kwanza, kifungua tumbo. Yaani yeye ni mtoto mmoja lakini ni taifa, kwamba yeye ndio mtoto ambaye kupitia yeye mataifa ndio watakuta sasa mtoto wa pili, wa tatu, mpaka na sisi kanisa sasa ni watoto wangapi? Tunakuwa wa pili, lakini kwa taifa la Israeli walipewa hii. Sasa tunaona kwamba sisi kanisa tunafananishwa na mwanamke kwenye upande wa kuwa ama kwenye eneo la kuwa na huruma. Tunapokuwa na huruma tunabeba moyo wa Yesu. Tunaubeba moyo wa Yesu. Lakini tumejifunza sana, na hii ni tabia ambayo kwa kweli tuko nao, sio kwa wote, lakini baadhi. Kanisa kwa sura hii hatuna huruma. Tunakuwa hatuna huruma. Hata watu wa mataifa wana huruma kuliko hata sisi. Yakobo sura ile ya pili. Yakobo sura ile ya pili. Yakobo sura ya pili mstari wa 13. Yakobo sura ya pili mstari wa 13 anasema, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Unaona? Hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Ndio maana Biblia inatuambia sisi tunapomwona mtu amekosa, nisipomsaidia, kumsaidia kwa maana yake kumwambia, nikaacha yule mtu akapotea, mimi nahukumiwa kwa ajili ya hilo. Sijatenda mimi hiyo dhambi, lakini kwa sababu nilijua hukumu inakosa huruma kwangu, kwa sababu sikuwa na huruma na yule alitakiwa kuhurumiwa. Kama mimi kama kanisa, ndio maana huwa hata mimi sipendi na nachukiaga, sipendi. Unaona mtu anakosea, kuna tabia ambazo tunakuwa nazo za kuona kwamba unaangalia pembeni hivyo, ni tabia ya kanisa kwa watu wengi. Lakini tabia tunayotakiwa kuwa nayo, unapomwangalia hivi alafu unamwacha ama unaenda kusema kule pembeni, ni dalili za kuonyesha hatuna huruma. Kwa sababu unapoona mtu amekosea, jambo la kwanza sisi kufananishwa na mwanamke mwenye huruma ni ile huruma ya kupotea kwake, kwamba hivi huyu mtu saa hii hapa tulipo akianguka tu hapa akafa, huyu ni wa jehanamu. Sasa kanisa halina huruma hiyo. Ndio maana mtu anaweza kaona mtu anakosea, wakaenda wakamsengenya, badili ya kumwambia mimi nitakufuata, ni wewe ukikasirika kasirika, ukitaka kuondoka ni wewe, ila mimi nimenawa mikono, kwa sababu sasa hukumu yako itakuwa juu ya kichwa chako wewe, kwa sababu mimi nimeiondoa hukumu juu ya kichwa changu. Sasa kanisa tumefananishwa na mwanamke kwa sababu mwanamke ana huruma, na sisi tunatakiwa tuwe na huruma. Huruma tunayotakiwa kuwa nayo si ya kumuonea yule mtu anayetenda dhambi, ni ya kuiangalia mahali anakoelekea huyu mtu, na usiangalie huko ataenda kesho.
Itazame sasa, akikata roho hapa. Niliwaambia ile wiki iliyopita kwamba naongea na mtu sasa hivi hata dakika 3 zilikuwa nyingi, 2 zilikuwa nyingi. Ananipigia ananiambia ameenda, ameshakufa. Unaweza kuona jinsi ambavyo maisha ya mwanadamu hayana uhakika wala garanti. Kwa hiyo katika lolote analofanya mtu, anacheza kwenye danger zone. Anacheza kwenye ule wanasema ufuoni wa bahari, ambaye likija mawimbi anaweza akaiona wimbi lile linakuja akafikiri mzaa, akashangaa limemfunika na likaondoka na yeye. Sasa hiyo ndio huruma ambayo sisi tunatakiwa kuwa nayo. Na tukiwa na huruma namna hiyo, hautashindwa, hautaogopa kumkabili. Unapomkabili mtu usoni, sio mtu huyo unayemkabili, unakabili ile roho ambayo ndio sahihi inatenda kazi ndani yake. Ambapo sisi tunafikiri kwamba unakuwa na haya ya uso, kwa hiyo ati nitakuwa sio yeye atakuonaje, kuna shetani hapo, kumbuka. Sio huyo mtu. Huyo mtu amekamatwa, huyo mtu ameshikiliwa.